Story ya mwisho niliyoweka kuhusiana na Paula ilikuwa ni namna ambavyo sasa hivi yuko open kumpa promo Ray Vanny. Alishare kupitia Insta story, lakini pia kupitia post ya kawaida akipromoting video ya ngoma yake Kelebe ambayo amemshirikisha Enos B. Na nikasema kwamba hiyo ni mara ya kwanza kabisa Paula analiandika jina la Ray Vanny kwenye peji yake ya Instagram. Na huko nyuma tulikuwa tunaziona tu zile calls ambazo wanapeana, Paula anaandika kitu fulani alafu Ray Vanny pia anaweka picha akijibu kwa namna fulani hivi ya mafumbo. Kwa hiyo hiyo ikawa inadhihirisha kwamba penzi kati ya watu hawa linazidi kukolea zaidi. Kingine ama code nyingine ambayo ametupa ni jana, ambapo alichokifanya, unamjua sasa hivi Paula ni msichana ambaye moja kati ya urembo ambao wanatupia picha nyingi kali kwenye peji zao za Instagram. So jana aliweka picha ambayo inaonyesha akiwa amevalia nguo fulani hivi kama ina utaiga tiger, lakini kile ambacho alikiandika kwenye caption ndicho kilikuwa kimetupa code nyingine. Alichoandika alisema, "It's not a secret, it is just none of your business." Of course huu sio usemi ambao ni special sana, mama yake something like that amewahi kupost hivi hivi. Emoji ambazo ameziweka kwenye posti hii ndizo ambazo zimeleta connection na Ray Vanny. Wafahamu kwamba aka ya Ray Vanny sasa hivi ni chui, si ndio? So alichokiweka hapa ni hizo emoji za chui. Akawa ameweka ya kwanza ya chui ambaye anaonekana kwa umbo lote, alafu ya pili ni chui ambaye anaonekana kwa sura. Lakini ukumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza kujiassociate na chui au tiger. Aliwahi kuweka vile vile Insta story akiweka picha ya tiger na akawa amesema yeye ni chui wa kike, something like that. Kwa hiyo anazidi kudhihirisha kwamba penzi lake na Ray Vanny linazidi kunoga zaidi kadri siku zinavyokwenda. And najua siku za mbeleni muda utakaporuhusu basi watajiachia zaidi na kuanza kuweka vitu official. Labda wanasubiri the right time, muda utakapofika basi wataanza kuonesha hivyo. Lakini tulitegemea miezi kama hii Paula atakuwa amerejea shule kwa mujibu wa mama yake alivyokuwa anasema, na unakumbuka Harmonize alivyosema kipindi kile yupo na Kajala. Lakini sasa hivi tunaona kwamba bado Paula yupo mjini na anafanya zaidi masuala haya ya influencing, kupost picha kama hivi, lakini vile vile kupata michongo kama GSM. Kwa hiyo inaonekana kwamba labda mwelekeo umebadilika na sasa hivi labda anatengenezwa kuwa moja kati ya wanawake hapa nchini Tanzania watakuwa very very powerful. Mimi naona kabisa hii powerful kwa maana ya mtandaoni, kwa maana ya wanawake ambao wana followers wengi, watakuwa na endorsements za masuala ya products za warembo kama vile rasta, nguo, vipodozi na vitu kama hivyo. Namuona Paula akiandaliwa ama yeye mwenyewe vile vile akijiandaa kuwa type ya wanawake kama hao. Siku ambayo atakuwa official kabisa na Ray Vanny, basi hapo ndipo ambapo umaarufu wake uta triple ama utakuwa mara tatu zaidi ya ilivyo sasa hivi. Na picha zake ni kali sana kama ambavyo unavyoziona kwenye peji yake Instagram. Amekuwa akihakikisha kwamba anapendezesha na yupo active kwenye Instagram, yupo active Twitter na vile vile TikTok. Kote huko amejiandaa vizuri kabisa kuwa mtu ambaye ana ushawishi mtandaoni. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.